Katika uwanja wa KMC Complex. Nashuhudia mbungi lile uliloniambia asubuhi.
Nadhani la mechi asubuhi niliwahi kukuzungumzia mechi yetu sisi na Singida, mechi inakuwaga ngumu. Si ushaelewa? Mechi ya Singida na Yanga siku zote haiwagi mechi nyepesi. Lazima inakuwaga mechi ngumu. Nadhani nilichokuambia asubuhi umekiona. Si ushaelewa? Nikakwambia Singida hawezi kwenda kupigwa nyingi. Singida anaweza kupigwa goli moja au 2-1. Ndio kitu kilichofanyaje kilichoenda kutokea, kwa sababu mechi na Singida sisi ilizakuwa ngumu. Ndio maana nikakwambiaje asubuhi, sisi na Singida, Singida sisi sio tawi letu, tawi letu sisi ni Simba.
Tawi lenu?
Singida sisi sio tawi letu, tawi letu sisi ni Simba. Kama hivi unaona Simba sisi tunampiga 4, 5 tunavyotaka 2. Singida akubali, lazima atakuta goli moja au 2-1 au inatoka sare. Ndio maana nikakwambia Simba na Singida, tawi letu sisi ni Singida.
Tawi lenu Singida tena? Kumbe Singida tawi lenu.
Simba ndio tawi letu.
Bwana, nimemshuhudia amepoteza tena clean sheet leo Djigui Diarra. Semaje? Kamara ni bora kuliko Djigui Diarra?
Nani?
Kamara ni bora kuliko Djigui Diarra? Mechi ya 5 mfululizo anamaliza pasipokuwa na clean sheet.
Kwa hiyo nyinyi ubora wenu mnaangalia clean sheet au mnamwangalia kipa bora au mnaenda kumwangalia kipa anaenda kuipa kombe timu yake?
Asubuhi si uliniambia namba zinaongea? Tukakubaliana kuwa Dube ni bora. Na hapa tuzungumze namba zinaongea. Kamara ni bora kuliko Djigui Diarra?
Ukizungumza Dube umetaja karne nyingine kwa Mafuadi. Ukimtaja Dube unataja karne nyingine ya Mafuadi. Kwa sababu ukimtaja Dube Fuadi, sawa, tunaangalia magoli yake aliyoshinda na assist zake. Sasa tukiangalia magoli na assist ya Mpumelelo Dube ndani ya Afrika Mashariki na Kati hakuna. Kuna kitu kingine nataka nikuambie, hata ukienda kuangalia kwenye ligi ya Uingereza, kitu anachokifanya Dube mpaka sasa hivi hakipo hata kwenye ligi kuu ya Uingereza. Kitu anachokifanya Dube mpaka kwenye ligi kuu ya Uingereza hakuna. Lameki, ni waandishi wa habari wote na kugeni homework. Nendeni Uingereza kamtafuteni mpaka sasa hivi mchezaji mwenye goli 10 na mwenye assist 7. Yaani mchezaji aloshiriki katika mechi 16 za kushinda kama utampata.
Uingereza. Wapo watu na magoli 14.
Nani?
Haaland ana 14.
Ana 14, ana clean sheet ngapi? Ana clean sheet ya Haaland. Kwa hiyo ana goli 14 kasaidia timu yake kushinda mechi 14. Ukimzungumzia Dube mpaka sasa hivi kashiriki kuisaidia timu yake mechi 16. Huwezi kumfananisha Dube na Haaland, utakuwa mpira unaovunjia heshima. Huwezi kumfananisha Dube na Haaland, utaenda kuvunjia mpira heshima.
Shida ipo wapi sasa kwa Djigui Diarra?
Hilo ni
Anazidi kuruhusu magoli mechi ya 5 mfululizo.
ukizungumza shida ipo wapi kwa Djigui Diarra na kwa Kamara, sawa, nitakwambia Kamara anasaidiwa na marefa. Angalia mechi za Simba, mechi za Yanga, timu pinzani zinaruhusiwa kushambulia Yanga. Mechi za Simba, timu pinzani haziruhusiwi kuishambulia Simba, na ndio maana utakuta timu zinazocheza na Yanga zinapata goli, timu zikicheza na Simba haziwezi kupata goli. Kila timu zikienda kushambulia offside. Hiyo mweki na kugea, nenda kazitizame mechi za Simba na kugea hiyo mweki kaitizame, si mechi inayofuata Simba anaenda kuchezana na Namungo, kaangalie Namungo akienda kushambulia wataambiwa offside. Mechi zikichezwa na Yanga watu wanaachiwa washambulie.
Kwa hiyo hii ya leo watu wameachiwa.
Usimuone watu wanaachiwa kwenda kushambulia na wanafunga kweli, clear goli tunakubali tunaita kati. Huu mpira na marefu anavyochezesha mechi za Yanga na za Simba zichezeshwe hivi hivi kusudi tuone ligi bora, isiwe huku zinachezeshwa haki huku zinachezeshwa upande upande. Ndio shida yetu sisi, tunalilia hapo.
Kwa shida iko hapo.
Shida iko hapo. Tunavyotaka sisi hizi mechi za Yanga zinavyochezeshwa na marefa, basi na Simba zikachezeshwa hivyo hivyo.
Kwani Simba wanachezeshwa hivyo?
Watu mechi wakicheza na Simba wakienda kushambulia offside zinakuwa nyingi. Hata kama si offside zinapulizwa offside. Kali angalieni jamani, hiyo andisha mlioni.
Bwana, tumzungumzie Mzize, umemwona anaongeza wigo wa magoli. Magoli 10 sasa.
Mzize sasa hivi ndio anaongoza kwa magoli, kapita mabaunsa wote.
Bounce tena.
Kwa sababu wapo wenzetu wameleta mabaunsa baada ya kuleta wacheza mpira.
Kwenye ligi kuu kuna mabounce.
Mzize ndo mpaka sasa hivi anaongoza, ana goli zake 10 mfukoni, ana goli la penati, ana goli la offside. Yupo juu kileleni safi kabisa. Ndio wachezaji tunawataka.
Kwani Ateba yuko?
Nani?
Ateba.
Ateba mpaka sasa hivi, Ateba mpaka sasa hivi ana penalti 3.
Katika goli zake maana ana goli 8 lakini ana penalti 3. Sasa huwezi kwenda kumfananisha na Mzize mwenye goli 10 hana penalti hata moja. Hii ndio unaonesha quality ya wachezaji. Ndio unaenda kuonesha huyu na huyu kuna utofauti. Kwa hiyo Mzize usimfananishe na Ateba Bausa.
Shanshalea
Ila nani? Sasa utamfananishaje?
Shanshalea
Mtu ana goli 8, mtu ana goli 9. Unaenda kumfananishaje?
mechi ngapi?
Nani?
Mechi ngapi alizocheza Dube na wa?
Mechi za nani? Hawa zinafanana.
Wala na mechi 18.
Nani? Ana mechi 18.
Simba wana wamecheza mechi 18. Young Africans wamecheza mechi 20.
Ana ngapi? Au ana ngapi?
Au ana goli 8.
Nani Dube?
Dube ana goli 9.
Ah, tusubiri. Tusubiri.
Akishinda goli 3.
Huyo Ahoua unamwambia ana goli 8, ana goli 4 za penalti, 4 kafunga kawaida. Ukimzungumzia Mpolemelela Dube, umezungumzia salari nyingine na kwambia Dube hana hata goli moja la penalti na wala hana goli la kupiga faulo.
Lakini tulikubaliana kwamba magoli kama teki ya penalti ndani ya dakika 90 ni mwamuzi ndo
Penalti unatengewa. Usimfananishe Dube na Ahoua. Ahoua ana penalti 4, sawa, ukijumlisha na goli zake za kawaida 4 ndio unapata goli 8.
anasikia na goli za penalti hizo anazo za penalti
5 2. Hatumuhesabu sisi, unaona mimi namzungumzia sisi hapa. Mimi simzungumzia sisi kwa sababu ana goli za penalti. Mimi nawazungumzia wachezaji ambao hawana magoli ya penalti. Umemsikia sisi mimi nimemzungumza? Mimi namzungumza Mzize, namzungumza Dube, hakuna mtu mwenye goli ya penalti. Kama yupo upande wa Simba, mtu mwenye goli nyingi hana za penalti nitajie, nitakugea hela kwenda kula usiku.
kama
Kama kuna forward Simba anaongoza magoli, ana goli la penalti hata moja na kugea zawadi ukale usiku.
basi sehemu ya mchezo,
Sijawahi kuona kwenye ligi. Sawa. Kashacheza mtu mechi 14. Sawa, kapiga penalti 10 duniani. Angalia Simba mpaka leo kapiga penalti ngapi? Simba kacheza mechi 14 kapiga penalti 10. Kwa hiyo katika mechi 14 kasoro mechi 4 tu ndo hajapata penalti.
miongoni mwa matukio ya uwanjani.
Sio matukio. Kuna penalti tunazoziona zinakuwa jioni na sio penalti kusudi mkubwa ashinde. Kama wanataka kumpa kombe wampe, kama wanaamua kuchezesha bingwa apatikane kihalali wachezeshe mpira. Tutaona wapi panapovuja.
Mnaongoza michezo miwili, wakishinda mechi zao zote wanafikisha idadi ya alama 53, mnashuka kwenye kilele pale mlipo.
Watashinda zote lini? Kwa sababu mpaka tunakutana na sisi watakuwa bado wana mechi moja.
Mpaka
Tunaenda kukutana na sisi ratiba inavyoonyesha. Ratiba inavyoonyesha mpaka tunaenda kukutana na sisi kwa sababu ratiba inavyoonyesha wao wanacheza na Namungo. Sawa? Wakitoka na Namungo tunakuja sisi na Mashujaa.
yanaenda na
Sawa, tukimaliza hapo yeye anacheza na Azam. Akishamaliza kucheza na Azam, sisi tunacheza na Pamba. Sawa? Yeye anacheza na Azam, anacheza na mtu mwingine yote anamsubiri Yanga. Hauoni hapo? Kwa hiyo ataongozaje ligi hapo?
wao wana michuano mitatu, nyinyi mna michuano miwili.
Kwa hiyo sasa anashiriki yote hiyo. Au anatengenezwa mazingira. Sasa hivi hakuna mashindano yanayobakia, Simba na Yanga wote tunacheza mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo mashindano matatu unaniambia hiyo ya shirikisho halijapangwa na wala kombe la hapa letu Federation halijapangwa.